Ni Mchondo Online TV.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam. Amma ba'du. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Tablighi na Dawa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Yasini Mchondo, Mheshimiwa Shekhe wetu wa wilaya, Shekhe wangu Shekhe Rajab, Waheshimiwa Alhaj Shekhe wetu, Waheshimiwa katibu wetu wa wilaya ya Kwimba, waheshimiwa mashekhe wa kata waliopo, waheshimiwa mwenyekiti wetu wa wilaya ya Kwimba, Mheshimiwa viongozi mbalimbali kwa nafasi zao, waheshimiwa mwenyekiti wa JUAKITA wilaya, wenyeviti wa JUAKITA kata, maimamu wetu, viongozi wetu wote kwa nafasi zao, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni imani yangu itifaki imezingatiwa. Baada ya maneno haya na maamkizi mema, swala na salamu zimwendee kipenzi chetu cha umma, naye si mwingine ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awali ya yote nianze kuwashukuru viongozi wangu, shekhe wangu wa wilaya na viongozi wengine wote niliowataja na kamati yake, baraza lake na viongozi wengine waandamizi. Tunawashukuru sana kwa mapokezi mazuri ambayo mmetupokea. Tunawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Nimesimama hapa ili nielezee nini Badri. Ukikutana na mtu akakuuliza, tunasikia leo mlikuwa kwenye jambo linaloitwa Badri, Badri ni nini? Mtaeleza Badri ni nini na kwa nini na sisi tumechukua stempu hii tunatembea nayo na bendera hii tumeikamata tunatembea nayo wilaya kwa wilaya, kata kwa kata, msikiti kwa msikiti, kwa Waislamu wote ili waelewe Badri ni nini. Badri ni tukio maarufu, ni tukio kubwa ambalo la kihistoria kwa Waislamu, ambao tukio hili kihistoria linanasibiwa kwamba lilitokea ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tarehe 17 Ramadhani, ambao tukio hili lilikuwa ni tukio kubwa katika vita ambavyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyopigana, vita ambavyo vilikuwa na Waislamu wachache wapatao 313, lakini wasiokuwa Waislamu wananasibishwa ni makafiri walikuwa zaidi ya 1000. Lakini katika vita hivi, pamoja na kuwa Waislamu ni wachache, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Waislamu walishinda ushindi uliokuwa mkubwa na ushindi wa kishindo. Hivyo kwa Waislamu ikawa ni furaha na faraja kwa Waislamu, pia ni ukombozi kwetu sisi Waislamu. Hivyo tukio hili kwa sisi mkoa wa Mwanza likiongozwa na shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Musa Kabeke Alhaj, likanasibishwa na tukio la jihadi hii kubwa iliyopiganwa katika tarehe hii ambayo naizungumza, tukachukua vita hivi vya jihadi kwa zama tulizonazo. Hatupigani vita vya mapanga, hatupigani vita vya moto, vya silaha yoyote, tunapigana vita vya nafsi. Sisi sasa tunayo jihadi ya nafsi. Hivyo tukio hili tukalichukua tangu mwaka 2022 iliasisiwa jihadi hii ya vita vya Badri katika mkoa wa Mwanza, tukainasibisha na tukio la maendeleo kwetu sisi Waislamu wa mkoa wa Mwanza, ambao jambo hili tangu liasisiwe mwaka 2022, 23 tulifanya Badri, nayo huanzia ngazi Ya wilaya inakuja ngazi ya mkoa, na kila wilaya inafanya tukio hili kwa kuelezea historia ya tukio hili kubwa la Badri, lakini pia nini madhumuni na malengo kwetu sisi Waislamu kuchukua tukio hili kubwa la Badri na sisi kutembea nalo. Maana yake tunahitaji na sisi kupata ushindi uliokuwa mkubwa wa kujikomboa katika jihadi ya nafsi, kupigana na vita vya maendeleo. Hivyo katika mkakati mkubwa tulioanzisha ambao umeasisiwa na shekhe wetu wa mkoa na unaongozwa shekhe wetu wa mkoa na wasaidizi wake, mashehe wetu wa wilaya na mabaraza yao na wasaidizi wao na viongozi wote wa baraza kwa ujumla wake na Waislamu wote hususa wa mkoa wa Mwanza, tumekubaliana kwa kauli moja, tutatembea na kauli hii na jambo hili la vita vya Badri. Vita vya Badri sisi tunavihimiza tupigane na jihadi ya nafsi. Nafsi zetu tuzikunjue, tuzikalifishe, kuhakikisha tunakusanya nguvu yetu ya pamoja. Lengo lake ni kupata maendeleo ya pamoja, na tukaasisi mpango mkubwa wa kimaendeleo wa kujenga vituo vya afya ndani ya mkoa wa Mwanza. Mkoa wa Mwanza unajengwa na wilaya 7 ikiwemo wilaya hii ambayo leo tuko wilaya ya Kwimba, ambayo inaongozwa na shekhe wetu Al-Alama Sheikh Rajabu, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Nikuombeni watukufu wa Islamu, shekhe wetu huyu anafanya kazi kubwa kubwa ndani ya baraza. Tunayo kazi, na juzi walisema mashehe pale tulipokuwa tunafanya kimkoa, Sheikh Rajab tulikuwa naye, Alhaji tulikuwa naye, ameona namna ambavyo watu wameenda wanaelewa nini Badri na kwa nini tumelipa jambo hili jina la Badri. Lengo kubwa ni kuhakikisha Waislamu wanajipa moyo, wanakuwa na nguvu ya pamoja katika kuhamasishana na kuelewa vizuri na kumwelewa vizuri kauli mbiu ya Mheshimiwa Shekhe wetu wa mkoa, na kadhalika Mheshimiwa Mufti Abubakar bin Zuberi bin Ali Mbwana, Mwenyezi Mungu amhifadhi.
Amin. Amin.
Kauli mbiu yake inayosema jitambue, badilika, acha mazoea, ambayo ndiyo imeibua harakati hizi ambazo tunakwenda nazo. Sisi tuseme baadhi yake tumekwisha anza kujitambua, tumekwisha anza kubadilika na tumekwisha anza kuacha mazoea. Ni kuombeni ndugu zangu Waislamu na kuombeni kwa hisani zenu viongozi kwa kila ngazi na Waislamu wote kwa ujumla wa wilaya ya Kwimba, na waombeni tujitambue, tubadilike, tuache mazoea. Nini maana yake na nini maana ya maneno haya, falsafa yake? Ukijitambua hawezi kuja mtu akakubadilisha kwenye nia na malengo na ile ithibati ya kuielewa dini yako na kuitendea haki. Kuitendea haki ni kujikomboa, kujitoa kwenye udhalimu na ule udhalili na kwenda katika hali ambayo itakwenda kuhifadhi utu wako na thamani ya utu wako, na hususa mama zetu na wazazi wetu na sisi sote kwa ujumla wake. Sisi mkoa wa Mwanza katika hili jambo la Badri tulipoliasisi kupitia shekhe wetu wa mkoa na kupitia kauli mbiu ya jitambue, badilika, acha mazoea, tuliasisi jambo la mpango wa ujenzi wa vituo vya afya, tukiwa na maana hapa tulipo sisi Waislamu tunayo mahitaji makubwa, lakini Watanzania wote kwa ujumla kujiimarisha katika eneo la afya, kwa sababu afya ndio msingi wa kila kitu. Ukitazama hata wanafalsafa wengine wanasema ili upate maendeleo lazima uwe na afya bora.
Sahihi.
Nadhani ndivyo ilivyo Mashehe, uwe na afya bora.
Sahihi.
Lakini ukiwa na afya bora lazima uwe pia na ardhi.
No.
Nadhani ndivyo ilivyo.
Sahihi.
Baada ya kuwa na ardhi, maana yake uwe na elimu. Nadhani ndivyo ilivyo.
Sahihi.
Sasa huwezi kuwa na elimu bila kuwa na afya bora, lakini elimu inahitaji uwe na majengo, lakini afya inahitaji uwe na sehemu ya kupata afya, lakini elimu ni sambamba na kupata madaktari na wataalamu mbalimbali ili mambo yaweze kuenda. Kwa hiyo kwa kuyatambua haya, tukaona tujikite kwenye kiini, sisi tujikite kwenye afya, kwenye afya.
Kila wilaya kimaelekezo inatakiwa ijenge kituo cha afya. Tukasema hivyo hivyo kwa hali zetu duni, tunatambua hali ya kiuchumi, lakini tunaamini kwa kushikamana na kuwa wamoja, na tukiacha malumbano na maneno yanayopotosha na wale wanaolichukia baraza, mimi naamini tutafanikiwa. Leo tunao ushahidi na nataka niseme hapa mbele zenu, kina Sheikh Rajab wanajua, tulianza, huu ni mwaka wa 4 tunakwenda. Tulianza 2021, 22, 23, 24. Mwaka wa ngapi? Mwaka wa 4. Ni gharama kubwa kituo kimoja cha afya kujenga zaidi ya shilingi milioni 500. Tukijitazama milioni 500 mkononi keshi hatuna Waislamu, lakini kwa umoja wetu, kwa mshikamano, tukiacha marumbano, tukiacha umimi, tukiacha ubinafsi, tukiacha unafiki, mimi naamini inawezekana. Tukawaunga mkono mashehe zetu hawa, tukashirikiana nao, tukawaheshimu, tukawapa sapoti mipango wanaokuja nayo ya kuhakikisha tunajenga nguvu ya pamoja ili kupata kipato na kujijengea uchumi, tunaweza kujenga. Pale Mwanza tayari Ilemela, kata ambayo anaongoza mwenyekiti wa Tablighi na Dawa, kituo kile ni cha mfano. Leo mtaona kuna zile picha, na mimi ndio nilikuwa mratibu wa mkoa, tulitembea wilaya zote hizi kuhamasisha, kama mtakumbuka, na tulisema si tumekubali kubadilika. Huko nyuma tulichelewa sana. Shekhe wetu wa mkoa akajifunga mkanda, tukasema afe beki afe kipa, tuhakikishe vituo vya afya vinajengwa mkoa wa Mwanza. Leo pale Mwanza OPD imeisha yenye vyumba 21. Lakini tusema mpango huo wa miaka 5, tutakwenda hivyo kidogo kidogo, lakini kwa fedha zetu za ndani, tukitegemea wafadhili kutoka nje. Sasa hivi kila mmoja ana uhitaji na mahitaji ni mengi, nyinyi mnayaona hali za maendeleo na mambo mengine ya kidini, mambo yako mengi. Tukasema kwenye jambo hili tutachangishana kidogo kidogo. Huko nyuma tulikuwa na mpango ule wa 500 500, lakini kupitia vikao na kuona mbali mheshimiwa shekhe wetu wa mkoa, tukabadili tukasema hii Badri, narudi kwenye nukta yangu, itakuwa mara moja kwa mwaka. Mara hii mara moja Waislamu kwa mwaka, tutakusanyika Waislamu, tutachanga fedha zetu kwa kadri ya uwezo wetu. Fedha hizi zitakwenda moja kwa moja kwenye kuhakikisha tunajijengea uwezo na maendeleo katika jamii, kujenga kituo cha afya. Lakini ukienda mbali zaidi, ziko faida kwenye kituo cha afya. Nyinyi mtakuwa mashahidi mama zangu. Leo na malengo ya kukazania hivi vituo vijengwe, vitajengwa kwa taratibu zote za serikali na kufuata taratibu zinazotuongoza kwenye Wizara ya Afya, lakini zitazingatia misingi na maadili ya Kiislamu, ambayo leo mama akiugua au akitaka kujifungua, akitaka kutibiwa, atatibiwa na daktari yule yule bingwa au daktari yule yule mwenye taaluma ya kidaktari ambaye atakuwa ni mwanamke. Leo baba au shekhe ameugua, mashehe zangu hapa, lakini ameugua mzee kama huyu, anakwenda pale kibinti kidogo kidogo kinakwenda kumvua nguo na kwenda kumtibu, kwa sababu anaumwa atakubali. Lakini hospitali zetu zitazingatia maadili na utaratibu wa Kiislamu. Mwanza juzi pale tulifanya sisi wilaya Ilemela, tuliwaalika wasiokuwa Waislamu kwenye wilaya ambayo mimi naiongoza ni mwenyekiti wake, tuliwaalika, lakini walikuja wale mabwana walileta madaktari wasiopungua 100 pale. Nataka niwaambie Waislamu, bado tunasema haya, kuna wengine hawaelewi, lakini wale madaktari kabla hakijafanyika chochote, nataka niwaambie, wallahi mwezi wa Ramadhani walituuliza, wanasema tuna madaktari wanaume na wanawake, lakini wanawake ndio wengi. Sasa itakuwaje? Tunafanyaje na logistic inakaaje? Kwa sababu tunajua hii shughuli ni ya Kiislamu na tunatambua maadili ya Kiislamu. Muislamu mwanaume atahudumiwa na Muislamu mwanaume, Muislamu mwanamke atahudumiwa na Muislamu mwanamke. Tunatambua maadili na utaratibu na sheria hiyo kwenye Uislamu. Tunafanyaje mashehe? Tukatafakari pale, tukaona akina mama ndio wengi, lakini baadaye ikatoka fatwa. Kwa sasa tunasema kwa sababu ni dharura, wagawanyike, wahudumie wote, kwa sababu sisi tulikuwa na jambo katika kuadhimisha Badri pale, tulifanya mambo ya kijamii, tulifanya jambo la usafi. Bahati mbaya pale Mwanza sisi mkoani tuna ugonjwa wa kipindupindu, na kupitia dua zilizoombwa hapa na mashehe, Allah atubariki, ugonjwa huu utokomee. Ni ugonjwa mbaya sana na ugonjwa wa aibu, kwa sababu wataalamu wanakuambia unapata ugonjwa wa kipindupindu kwa kula kinyesi kibichi. Sasa ni aibu.
Nayasema haya kwa uchungu na ndio muone uchungu. Kwa hiyo tukaazimisha kufanya usafi, lakini baadaye tukaazimisha Badri yetu kwa kuchangia damu, na damu haichagui Mkristo ama Muislamu, yeyote yule awaye. Leo hapa ukiugua, ukienda hospitalini kuwekewa damu, huwezi kusema hii ya Mkristo, utasema damu ya Mkristo msiniwekee, nataka Muislamu mwenzangu. Akina mama, utasema hii damu ya Mkristo, usitakubali uwekewe. Kwa hiyo haibagui. Tukachangia damu, wachangia watu zaidi ya watu 200 pale damu. Lakini tatu na mwisho, watu wakapima afya kwa magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa mbalimbali, wakapata ushauri wa madaktari na madaktari bingwa tulikuwa nao pale. Shingo ya saratani ya kizazi, kina mama pale walipimwa bure, watu walipimwa macho bure, watu walipimwa presha, sukari, magonjwa yasiyoambukiza, na wakapewa ushauri na wakaunganishwa na madaktari. Na wenzetu wale wa Sabato wakasema wanawakaribisha watu waende pale katika kipindi hiki cha wao maadhimisho yao, watajitahidi pia kuwahudumia watu na kuwapa kipaumbele. Lakini haya yote tunaona namna gani sisi ambavyo tuko nyuma. Kwa hiyo mimi nayazungumza haya tuguswe na tuone uchungu. Kwa hiyo ninapozungumza neno la Badri, Badri tafsiri yake tumeichukua neno hili ambalo tutatembea nalo na jina hili, maana yake ni vita vilivyopiganwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndio maana kila mwezi mtukufu wa Ramadhani unapofika tarehe 17 inafanywa jambo hili, kwa sababu wilaya ni nyingi. Kwa hiyo wilaya inapangiwa tarehe yake, lakini majumuisho tunafanya tarehe 17 Ramadhani ambayo inafanywa kimkoa, lakini kila wilaya inapangiwa, lakini lengo ni kusanya fedha ambazo zitakwenda kwenye mpango wa maendeleo. Jamani, jambo baya hili? Tuko tayari inshallah kuchangia maendeleo yetu? Tuko tayari? Ambao wako tayari waonyeshe mkono juu. Nataka nione mkono juu. Sheikh Rajab hapa, mimi naamini tutapata sio chini ya milioni 5 milioni 10 kwa uwezo wa Allah inshallah, kwa uchache wetu, kwa sababu Waislamu 313 wanashinda jeshi la watu 1000 na zaidi. Mashehe padogo hapa, sio jambo dogo hili. Kwa mimi naamini kwa uchache wetu huu tutashinda na fedha tutapata, na nimesikia hapa kwenye risala atakuja aseme mwenyewe mgeni rasmi, tayari harakati zikishaanza kwa ushirikiano. Wito wangu na waombeni sana, tumuunge mkono shekhe wetu, lakini tutoe ushirikiano kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa sasa hivi kwenye baraza, niseme kabisa shekhe, kwenye baraza tunahitaji kwenda na watu ambao wako tayari kutumikia baraza. Hii nataka niseme wazi, watu ambao hawako tayari kutumikia baraza ni bora wawe wazi, ili tujue tuko watu 10 20, baraza liende na yatu tunayapanga yakamilike. Kwa hiyo mimi niseme Waislamu wenzangu, na nitoe wito, mama zangu, najua nyinyi huwa ni jeshi la mtu mmoja lakini lenye nguvu kupita kiasi. Takbir!
Allahu Akbar.
Ni jeshi la mtu mmoja lakini ni jeshi ambalo lenye nguvu kupita kiasi. Mambo mengi hata tarehe zinaonyesha kina mama ndio washindi wa vita vingi katika vita vya dini, katika mambo ya dini, harakati zote za dini, kina mama wako mstari wa mbele. Kupitia hili na kupitia maelezo haya, niwaombeni sana. Lengo letu kusanyika hapa, na sisi tumekuja rasmi kuwaunga mkono, kuhakikisha mafanikio yanapatikana, fedha inapatikana na inakwenda kwenye kujenga kituo cha afya ambacho kitahudumia Watanzania wote, tutapata thawabu, lakini Waislamu pia yale maadili ya Kiislamu yatapatikana pale. Jambo baya Waislamu, niwaombe kwa hisani zenu, mtumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutoe ushirikiano na tuhakikishe tunawatii viongozi wetu, tunatekeleza yale ambayo viongozi wetu wanayasimamia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usiache kusubscribe Mchundo Online TV.